Tupigie Yesu makofi mazuri. Ametenda makuu ya ajabu. Haleluya. Tupigieni Yesu makofi mazuri. Huyu Mungu ni Mungu mwema. Haleluya. Nawakaribisha kwa jina la Yesu katika ibada ya madhabahu haya Progressive Faith Church. Kwa majina ni Reverend Florence Githinji. Mimi nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Na ninaambia Bwana kanisaidie kuzingatia utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa maana utakatifu ndio funguo ya mbinguni. Arogocwo Mwathani. Ngai arondeithia na agũteithie. Mwathani arogocwo. Tũtũre tha-inĩ cia Ngai nakĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩtũre tha-inĩ ciake. Bwana asifiwe. Tukaribisha wote husikiza hili neno katika mitandao, katika spika zetu, wanasikia wakiwa nyumbani. Tuwakaribisha kwa makofi mazuri, makofi mazuri, tuambie karibu, ni wakati wa neno na ni neno la lunch time. Haleluya, asifiwe Bwana. Niseme Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Githĩ ndatwĩkĩire magegania? Ona marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gwĩka atĩa? Gwĩka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ngwĩraga hata wewe ungojee Mungu atakutendea. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu huwa na season zake. Bwana asifiwe. Kile kinahitajika ni ujue na utambue wakati wa Bwana. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo nataka tusikie neno la Bwana. Wageni wetu karibuni sana katika nyumba hii ya Bwana. Bwana asifiwe. Mjihisi mkiwa pahali panapofaa. Bwana apewe sifa. Na ukiwa nyumba ya baba yako, je, uogope nini? Asifiwe Bwana. Kwa hivyo karibuni sana. Nataka tusikie ujumbe wa Bwana. Neno la Bwana linatoka katika kitabu cha Yohana, John chapter 4. Tusikie vile Bwana ataka kunena nasi siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno litasimama. Bwana apewe sifa. Ukifika sema amina. Ndĩroria Johana 4. Tusikie vile Bwana ataka kunena nasi siku ya leo. Asifiwe Bwana. Kwa maana yote inapita. Haleluya. Unabii utapita. Arogocwo Ngai. Haleluya. Lakini neno la Bwana litakaa likiishi milele. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo neno liko na nguvu. Asifiwe Bwana. Bwana apewe sifa. Ambia mtu neno liko na nguvu. Amen. Bwana asifiwe. Ukifika sema amen. Wacheni tusome. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe hakubatizwa bali wanafunzi wake. Mpaka aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Number 5. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Asifiwe Bwana. Mwathani arogocwo. Huu ni wakati Yesu anapoendelea kulihubiri Injili, anapoendelea kutangaza ukuu wa Bwana. Na katika hali yake ya kutangaza Injili, Bwana asifiwe, alikuwa anakutana na vijana, anawahubiria, wanaokoka, wanamfuata. Asifiwe Bwana. Na hapo ndio alikuwa anatafuta wanafunzi wake. Asifiwe Bwana. Akiwa katika hali ya Injili, asifiwe Bwana. Akiwa katika hali ya kusafiri kueneza Injili. Maandiko inatuambia ya kwamba Mafarisayo, haleluya, Mwathani arogocwo. Mafarisayo wakajazwa na roho ya wivu. Arogocwo Ngai. Si unaona maandiko inasema ya kwamba wale Wafarisayo, asifiwe Bwana, walianza wamesikia ati ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi. Bwana apewe sifa. Semeni roho wa wivu na ishindwe. Roho tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa maana Yesu hana ubaya na mtu. Anaenda akitangaza, njooni kwake Yesu, anaokoa, anabadilisha. Haleluya. Asifiwe Bwana. Kumbe na wao Mafarisayo na kikundi chao wameanza mbinu vile wataangamiza Yesu. Arogocwo Ngai. Mwathani arogocwo. Ndoka kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre we wĩ mwĩte. Arogocwo Ngai. Na mũndũ wothe mwĩte no nginya arĩiguĩrwo ũiru. Haleluya. Arogocwo Ngai. Kwa maana Mũno. Nĩ arahonokia andũ aingĩ akĩmatwaraga gũbatithio. Bwana asifiwe. Ninataka kuongelesha mtu ambaye Mungu amemchagua, na katika hali ya kuchaguliwa na Bwana umekuwa ukipitia katika changamoto. Bwana apewe sifa. Na zile changamoto unazozipitia, Bwana asifiwe, hakuna kitu baya umefanya. Kuna pepo ya Mafarisayo. Bwana apewe sifa. Semeni pepo ya Mafarisayo na ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen. Shindwe.
Spirit ya Mafarisayo ni spirit ya kwamba ikisikia huyu mtu anaendelea, inaanza mbinu ya kumrudisha chini. Semeni na ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Ugaire rohotwo. Ngoma cia Mafarisayo irohotwo.
Roho.
Na ngoma ici nĩ njũru mũno tondũ nĩ ngoma cituĩragia mũthenya na ũrĩa ũngĩ. Arogocwo Ngai. Kwa maana ni kusikia wamesikia. Haleluya. Labda ninanenea mtu ambaye kuna Mafarisayo walisikia huyu mtu ameamua kuenda kwa kanisa na ameamua kutumikia Bwana, wakaanza mbinu. Semeni shetani na ashindwe.
Ishindwe.
Semeni tena na ashindwe.
Ishindwe.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana Yesu anaenda akitangaza mwaka wa Bwana, anaenda akitangaza njooni kwa Yesu muokolewe, njooni mubadilishiwe hali. Haleluya. Leo ninataka nikunenee nikwambie ya kwamba mwito wa Bwana una gharama. Haleluya.
Amen.
Agocwo Mwathani.
Amen.
Na katika hali ya mwito, Mafarisayo ni wengi hupigana na wewe. Bwana asifiwe. Mafarisayo ni wengi, wengine wanajifanya wako karibu na wewe ama ni marafiki, kumbe wanataka kukutabua njia zako vizuri, wakuangaishi. Semeni hiyo roho na ishindwe.
Ishindwe.
Kwa hivyo wakati huu Yesu anapoendelea kuhubiri Injili, Mafarisayo wakasikia ya kwamba anaenda akihubiri, wengi wanafunguliwa, wanaokoka, anawapeleka kwa mto, wanabatizwa, wakasikia wivu. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndoka kwarĩria mũndũ haha wĩkĩte wega. Haleluya. No mũndũ ũcio wĩkĩte wega no gũthiĩrwo arathiĩrwo. Ugai ngoma ĩyo ĩrohotwo.
Roho.
Ũmũthĩ kwĩna kĩhonia. Haleluya. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Waliposikia Yesu anaenda akihubiri Injili, akitangaza mwaka wa Bwana, na wanaofunguliwa anawabatiza kwa jina la Yesu na wanapokea kufunguliwa. Wakashikwa na roho ya wivu. Wengi hapa wivu ndio imetuhangaisha. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Aiga kawĩra ngoma ikarahũka Mafarisayo.
Mm.
Yaani ũhoro wa spirit ya Mafarisayo.
Mm.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kawĩra tu na nĩ kanini. Maragũbangagĩra na mamenyage kinya kĩrĩa ũrathũkũma. Arogocwo Ngai.
Amen.
Sasa neno la Bwana linatuambia wakasikia. Hebu turudie hapo. One. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Sikia shida ni nini? Kufanya wanafunzi wengi kuliko Yohana Mbatizaji. Arogocwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ wĩ haha waiguĩrĩirwo ũiru tu nĩ kaũndũ kani. Walipoona nyumba yako iko na amani, walipoona, haleluya, watoto wako ni watoto wazuri na wanaogopa Mungu, wakasikia wivu, wakaachilia spirit ya kuwachanganya. Semeni hiyo shetani na ishindwe.
Ishindwe.
Mwathani arogocwo. Mafarisayo wakashikwa na roho ya wivu, na ile roho ikawashika kiwango ya kwamba mpaka wakaendea Yesu. Bwana asifiwe sana. Ninataka kunenea mtu aliye mahali hapa, nimwambie ya kwamba we unaona kama umehangaishwa na hii roho ya wivu, we tiwe wa mbere. Hello.
Hello.
Tanjĩrĩra ũcio ũngĩ ta maka ndũrĩ wa mbere.
Ndũrĩ wa mbere.
Arogocwo Ngai. Jesu mwana wa Ngai. Haleluya. E mwana wa Ngai, arogocwo Ngai. Makĩmũiguĩra ũiru. Haleluya. Ona ithuĩ rĩu nĩ tũgũkũma roho ũcio. Bwana asifiwe. Mafarisayo mothe marĩa maiguĩrĩire kanitha ũyũ ũiru, tuge marohotwo kwa jina la Yesu. Onawe Mafarisayo marĩa makũiguĩrĩire ũiru magĩthiĩra biacara yaku, ũmũthĩ nĩ marohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Haleluya. Sikia, wanasikia wivu tu juu injili inaeneza. Siku ya leo maombi inaweza tuma watu wasikie wivu, maombi ikiendelea. Bwana asifiwe. Maombi inasumbua nani?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukihubiri mahali hapa inasumbua nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ninataka nikuonyeshe, sio wewe wa kwanza. Yesu alikuwa wa kwanza na alikuwa mtoto wa nani? Wa Yesu. Arogocwo Ngai. Kwa nini wewe uogope wakati Mafarisayo wameinuka na wamekuendea, wameanza kupigana na wewe?
Amen.
Leo nimekuja kukuambia hata kama watainuka hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Matigũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ya Jesu.
Ugai nĩ tũgũtoria.
Gũtoria.
Twambararia guoko gwaku uge nĩ ngũtoria niĩ. Niĩ nĩ ngũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩngũtoria.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Waliposikia wivu, Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasikia wivu juu anahubiri. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inaendelea inasema hivi. Haya, tumefika. Kwa hivyo tusome, turudie ine. Naye alikuwa hana budi kupita katika ti ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwayo Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi tivi tivi kisimani, naye ilikuwa yapata saa 6. Asifiwe Bwana.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Wakati huyu Yesu anaendeleza Injili, maandiko inatuambia vizuri ya kwamba akapita katikati ya Samaria, akafika kijiji inaitwa Sikari. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ako tu katika hali ya Injili.
Injili.
Hakustuka ati kwa sababu Mafarisayo wamesikia wivu. Ũmũthĩ ndoka gũkwarĩria, tiga kũmakania arĩa marakũiguĩra ũiru. Bwana asifiwe.
Amina.
Tiga kũmaka ati kana ũkirage ũkaga toro, ciana ciakwa nĩ ithiĩrĩirwo, bamĩrĩ yakwa nĩ ĩthiĩrĩirwo. Ũmũthĩ ndoka gũkwarĩria ngwĩre ti ihinda rĩa kũigua guoya rĩngĩ. Haleluya.
Amina.
Kwa maana hata Yesu alishinda, kwa nini wewe usishinde? Tunashinda kwa jina la Yesu. Hata kama Mafarisayo watainuka kiwango gani, ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ tũgũtoria. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana ambaye tumefuata ni Yesu Kristo, alishinda kifo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amina.
Akiwa katika hali ya kuhubiri Injili, akiwa katika safarini, akafika katika hiyo mji wa Samaria, kijiji inaitwa Sikari. Bwana asifiwe sana. Na akiwa mahali pale, maandiko inatuambia ya kwamba kulikuwa na kisima ambayo ilikuwa katika shamba ya Yakobo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwathani arogocwo. Akaketi mahali pale kwa sababu pia alikuwa mchovu kwa ajili ya kueneza Injili. Mwathani arogocwo. Akiwa mahali pale, Bwana apewe sifa. Ninataka kunenea mtu ambaye anaona kama mimi nimechoka sasa, sitaendelea tena. Haleluya.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Ona Jesu nĩ anogete akahurũka. Arahũka ũthiĩ na mbere na Injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Nĩtũkwarahũka. Kanitha wa Ngai nĩtwĩke atĩa? Haleluya.
Amen.
Hata kama wivu ile Mafarisayo wamekuinukia nayo, unaona mimi sitaendelea. Leo nimekuja kukuambia tunaendelea. Halo.
Hello.
Asifiwe Bwana. Tunaendelea kwa jina la Yesu. Yesu akafika mahali pale katika ile shamba ya Yakobo, akaketi mahali pale kwa sababu uchovu ulikuwa mwingi. Ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũraigua niĩ nogete ũrĩa manjambĩtie, kaĩ niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere ĩ. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mathĩna manyingĩhĩire, kaĩ niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere ĩ. Ndoka gũkwĩra arahũka rĩu. Ndiũĩ kana he mũndũ ndĩrarĩria. Arogocwo Ngai. Nimekuja kukuambia ya kwamba hapa umekaa umefika mwisho, hapa umeketi kwa sababu ya uchovu, ni wakati wako wa kuinuka. Haleluya! Kanisa la Bwana, situpokee nguvu ya kuinuka tena. Haleluya! Nĩtwamũkĩre hinya wa gũthiĩ na mbere.
Amen.
Ona kũngĩkinya ũiguĩrĩirwo ũiru ũraigua niĩ kũhoya ndikũhoya rĩngĩ, niĩ gũtungata ndigũtungata rĩngĩ. Ndoka gũkwĩra rĩu hau ũikarĩte thĩ, ũkĩra. Haleluya! Mwathani arogocwo. Hau wĩ gakona-inĩ kau ũratara mathabu ũkona mathĩna ũrĩa magũkindĩrĩte. Haleluya! Leo nimekuja kukuambia ni wakati wako sasa uamuke ueneze Injili. Asifiwe Bwana.
Amen.
Akiwa mahali pale, Bwana apewe sifa.
Na maandiko inasema ya kwamba ilikuwa masaa ya saa 6, tusifike samba. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Bwana apewe sifa. Akiwa katika mahali pale, akiwa ameketi apumuzi, Mwathani arogocwo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hau niho wĩra wambĩrĩirie. Haleluya. Rĩu ndoka kwĩra mũndũ hau ũikarĩte. Haleluya. Bwana asifiwe. Arogocwo kanitha wa Ngai gakona-inĩ kau ũrĩ, hau niho wĩra ũrambĩrĩria. Haleluya. Hau ũhurũkĩte tondũ Asamaria nĩ Mafarisayo nĩ magũkĩrĩire. Hau ũhurũkĩte atĩ ũraigua ndũgũthiĩ na mbere kũhoya rĩngĩ. Hau ũhurũkĩte atĩ ũraigua ndũgũthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai. Ndoka gũkwĩra nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kanitha wa Ngai nĩ twarahũkei. Haleluya. Nĩ twamũkĩre hinya wa kwarahũka nĩ tondũ nĩ hĩndĩ wĩra ũrambia. Tũtihunjĩtie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwathani arogocwo. Ona mafarisayo marĩa manarahũka. Bwana asifiwe. Merwo tũtihunje. Nĩ hĩndĩ tũrenda kũhunjia. Mwathani arogocwo. Yesu akiwa mahali pale, maandiko inasema kukaja mwanamke mmoja. Bwana asifiwe sana. Mwanamke ule alikuwa, kwa sababu ni kisima iko mahali pale. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amekuja kuchota nini?
Maji.
Maji. Naye Yesu ameketi mahali pale apumzike. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia ya kwamba akaja mwanamke mmoja Msamaria kuteka maji. Naye Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Namba 8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Kwa hivyo Yesu ako peke. Wanafunzi kwa sababu si wameeneza Injili. Yesu amefika mahali pale amechoka. Wanafunzi wameenda kununua chakula. Naye Yesu ameketi mahali pale katika shamba la Yakobo. Katika mahali pale kulikuwa na kisima. Naye mwanamke mmoja ambaye ni Msamaria akaja kuchota maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuta Yesu mahali pale. Yesu na uchovu wake anamwambia, nipe maji ninywe. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kwa maana Yesu already, ukisikia mtu alikuwa amekaa chini na wanafunzi wameenda kununua chakula, si huyo mtu ako na njaa? Haleluya. Huyo mtu amefika mwisho kwa sababu amechoka. Huyo mtu ako na njaa. Asifiwe Bwana. Ako mahali pale amegojea wanafunzi wamletee chakula. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo wakati aliona ule mama, alifikiria huyu mwanamke atamsaidia, kwa sababu si ako na kiu. Mahali pale kwa kisima hana kitu ya kuchota, mwanamke ameingia. Bwana asifiwe sana. Halo. Leo nimekuja kunenea mtu anaona kama amefika mwisho. Ngwĩre kwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai ararehe. Bwana asifiwe. Wewe unaona kama hali ulio nayo, hiyo kazi ulio nayo unaona kama ni kuisha inaisha. Leo ninakuja nikwambie ya kwamba kuna mwanzo mpya. Asifiwe Bwana. Wakati ule mwanamke aliombwa maji na Yesu. Bwana asifiwe sana. Haya, tuendelee na neno namba 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Namba 10. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ule mwanamke wakati Yesu alimuomba maji, wakati ule Wayahudi na Wafarisayo, Wayahudi, Wasamaria, Mafarisayo wote hawakuwa wanachanganywa. Bwana asifiwe sana. Kila watu walikuwa wanajitenga kwa wakati wao. Bwana asifiwe. Kwa yule mwanamke alimuuliza, wewe ni Myahudi, inawezaje uniambie nikupe maji unywe? Asifiwe Bwana. Nataka nikuonyeshe ya kwamba ule mama hatambui ni nani anaongea na yeye, hajui ni nani anamuomba maji. Asifiwe Bwana. Lakini kwa sababu Amletee chakula, ingembidi aombe maji. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia ya kwamba unaona kama hakuna msaada yeyote inaweza kuja kwako, kwa maana umejaribu A imeshindikana, umejaribu B imeshindikana, sasa ile je umepitia ni C nayo imejaa ugumu ugumu. Haleluya, Bwana asifiwe. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba ungetambua Mungu ambaye uko naye ako na nguvu, haleluya, hungeogopa tena. Asifiwe Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kwa maana huyu mwanamke Msamaria hakutambua ni nani anamuomba maji. Bwana asifiwe sana. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba mahali unaona kama umefika mwisho na unaona kama hakuna njia ingine itatengenezeka, leo Bwana anatengeneza njia. Haleluya. Agocwo Mwathani. Ngai nĩ arathondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ. Haleluya. Kũu ũrona ta kũringĩte ihiga, kũu ũrageria ũkona ta gũtangĩhotekeka, Mwathani arogocwo. Ndoka gũkwĩra Ngai nĩ agũthondeka njĩra. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Nĩ arathondeka njĩra. Njĩrĩra ũcio ũngĩ mwĩ nake, Ngai nĩ arathondeka njĩra.
Ngai arathondeka njĩra.
Mwathani arogocwo. He mũini wa rwĩmbo rainire atĩ Ngai no agerere njĩra ĩrĩa yothe angĩenda kũgera, Mwathani arogocwo, nĩgetha atĩithie rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kukawa na maswali mahali pale katika kisima. Mwanamke anamuuliza, je, unaniomba maji kwa nini? Na unajua ya kwamba Wasamaria na Wayahudi hawakuangi pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndoka gũkwĩra itũmi icio ũrarũgamia weherio ũmũthĩ. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe. Itũmi viji sababu tũu tũmaũndũ ũrauga gũtingĩhotekeka ũũ tondũ nĩ kwaugirwo ũũ. Haleluya. Kuna Mungu ambaye anavunja kila mipaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Asifiwe Bwana. Na Mungu akivunja mipaka hakuna mwanadamu anaweza zuilia. Bwana asifiwe sana. Na tusome Biblia, tuko verse 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima, huna kitu ya kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si unasikia vile mama anabishana na Yesu? Anamuuliza, wewe Bwana, hii kisima ni kirefu. Bwana asifiwe sana. Huna kitu ya kuteka maji. Ndũrĩ na gĩbũyũ gĩa gũtaha maĩ. Maĩ mau ũrauga marĩ muoyo rĩ, ũrutĩte kũ? Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wananyũrũrio we. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndĩrenda kwarĩria mũndũ haha wananyũrũrio. Nĩ kanitha rĩkũ ũyũ ũthiaga? Mwathani arogocwo. Ũkanyũrũrio ũtũraga hoya na gũtirĩ gwekĩka. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo.
Amina.
Ũkĩragwo ũthomaga kanitha ya rika ta wa kanitha. Haleluya. Bwana asifiwe. No gũkũ kanitha-inĩ ya rika nĩkuo Ngai amũcenjeirie mũtũrĩre. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Ndoka gũkwĩra we ũnyũrũrĩtio. Haleluya. We ũkoretwo ũkiunwo thimo. Bwana asifiwe. Ũkeragwo tũraga hoyaga na gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Ũtũraga hoyaga na ciana no kũnyarirĩka. Ũtũraga hoyaga na mũciĩ no gũthira. Ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, haleluya, kuna uhai Bwana anaachilia katika familia zetu. Ngai nĩakũrekereria muoyo kwĩ maũndũ marĩa makuire. Bwana asifiwe. Kwa maana ule mama anaambiwa vizuri na Yesu, ungejua ni mimi, ungejua ni nani anakuomba maji, mimi ambaye nimebeba maji iliyo uhai, ungebishana nami. Bwana asifiwe sana. Naye mama anamuuliza, hiyo maji unasema iko uhai, ũrutire kũ kĩbũyũ gĩa gũtaha maĩ na ndũrĩ na gĩthima gĩkĩ nĩ kĩriku? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra kĩnyũrũri nĩ kĩrakinya mũico. In the name of Bwana asifiwe sana.
Jesus. Amen.
Nĩ tũnyũrũrĩtio ihinda iraya kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe. No kũnegena, Mwathani arogocwo. Kĩnyũrũri njĩrĩra ũcio ũngĩ nĩ kĩrakinya mũico.
Kĩrakinya mũico.
Bwana asifiwe. Kwa maana ule mama aliuliza Yesu maswali, wewe unasema uko na maji iliyo hai, hiyo maji, haleluya, unasema iliyo hai uko nayo, umetoa wapi? Umechota wapi? Hata kitu ya kuchota huna. Bwana asifiwe. Leo kuna Mungu anajibu maombi. Arogocwo Mwathani.
Kuna Mungu anajibu. Tuendelee na neno. 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Hati Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Halo, Bwana asifiwe sana. Unasikia mama Msamaria anauliza Yesu maswali. Wewe ni nani? Kama Yakobo mwenye ametupea hii kisima katika shamba yake, anakunywa haya maji, haleluya. Watoto wake wanakunywa haya maji, haleluya. Hata wanyama. Wewe unasema uko na maji iliyo hai, imetoka wapi? Asifiwe Bwana. Mwathani arogocwo. Mungu atatutengeneza njia na waliotudharau. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliimba waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Arogocwo Ngai. Mungu atasababisha jambo. Hiyo neno huwa unawahubiria wanaona kama ni kupiga kelele. Hiyo neno unawahubiria wanaona kama ni wakati wao unatupa. Ngai egũthondeka njĩra, agocwo Mwathani, na watakuja kujua ya kwamba uko na neno iliyo hai. Asifiwe Bwana. Ule mama Msamaria akaanza kuuliza Yesu maswali. Unasema umebeba uhai. Hii kisima ni Yakobo mwenyewe alitupea mahali hapa. Wewe ni nani? Asifiwe Bwana. Leo ninataka nikwambie ya kwamba kuna uhai Bwana anaachilia siku ya leo. Yale mambo yako uliona kama imeisha, leo Bwana anaachilia uhai kwa jina la Yesu. Number 14. Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Yesu anataka kuelekeza mwanamke Msamaria awache kuona tu kamzee kamekaa kwa kisima. Haleluya. Unajua watu wengi wa Mungu wamedharauliwa. Wamedharauliwa kiwango ya kwamba mtu anakufanyia mahesabu. Bwana asifiwe. Anakuanzia kichwa, anakufanyia mahesabu, haleluya. Anakosa kuona uhai uliobeba. Ni mimi nikifikiria hili neno wakati Mungu alinipea, nilikuwa naona ya kwamba huyo mwanamke Msamaria, I think aliangalia Yesu. Si wakati ule tulikuwa tunaambiwa wanaenda na nyafoga, zile viatu za tairi ya ngari. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ule mwanamke Msamaria alifanyia Yesu mahesabu. Wewe unasema umebeba uhai, maji ya uhai, na ati nikikunywa sitasikia kiu tena. Anaangalia kamzee kamekoko na njaa, kamzee kameparara. Bwana asifiwe. Anakosa kuona uhai ule Yesu ananena. Leo nimekuja kunenea mtu amedharauliwa. Bwana asifiwe sana. Hatu wakikuangalia hivi wanafanya tu mahesabu yako ni kuferu kuferu kuferu. Bwana asifiwe. Arogocwo Ngai. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba kuna Mungu ataachilia uhai. Pahali ulikataliwa, haleluya, utaanza kukubalika kwa jina la Yesu. Kwa maana ninaongea kuhusu uhai ambaye Yesu amebeba. Asifiwe Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kuria warĩirio gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ, ũmũthĩ ndoka gũkwĩra kwĩna handũ ũgũthiĩ we. Bwana asifiwe. Unajua shetani huwa kama ukiangalia hii statement ya huyu mwanamke Msamaria, tazama anaulizana na Yesu maswali. Imagine wewe unasema umebeba uhai. Haleluya. Na katika hii kisima tunakunywaga maji. Yakobo mwenyewe anakunywa maji haya. Na unasema ya kwamba ile maji umebeba imebeba uhai kuliko hii ya kisima. Wewe ni nani? Madharau tu. Kama kama ule wanadharau. Makiuga wĩra waku no kũhoya. Bwana asifiwe sana. Ĩ ũkĩmanegenagira. Makiugaga ona ahoire na gũtirĩ ũndũ ahana. Ndiũ kana nĩ wanerwo ũguo, Mwathani arogocwo. Ĩ wĩra wake no gũtũnegenera kũ? Mwathani arogocwo. Wĩra wake no kũnyita njĩra gũthiĩ kanitha na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gwake kũhana. Ũmũthĩ ndoka gũkwarĩria. Haleluya. Ngwĩra kwĩna Ngai. Haleluya. Anabadilisha hali siku ya Hesabu o ta ũrĩa ndungata cia Ngai ciĩkagĩrwo mathabu, ũkauga no akũhoere wone kĩ ena kĩ, kana mũtirĩ mwaigua ũguo, kana ndũrĩ wagĩrwo ũguo. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra kĩnyararo nĩ kĩrakinya mũico. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kĩnyararo nĩ kĩrakinya mũico tondũ Ngai nĩaroka kũgarũrania maũndũ. Ule mwanamke aliangalia Yesu, mtu amejawa na njaa, mtu ambaye ameparara kwa sababu alikuwa ameeneza Injili, amechoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akakosa kuona uhai ule Yesu ananena. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo Mwathani arogocwo.
Amina.
Ninajua ya kwamba kuna mambo umepitia, unasikia ya kwamba mimi sitaweza kuendelea, nimeshindwa hapa, Mungu usipoingilia sitatoka mahali hapa. Leo kuna Mungu anaingilia kati. Arogocwo kanitha wa Ngai. Na atakapoingilia kati, milango inafunguka kwa jina la Yesu. Ule mwanamke Msamaria akakosa kutambua mafuta ya Yesu. Si unasikia ile maswali anamuuliza? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, turudi hapo juu 14. Walakini yeyote 13. Yesu akajibu mwanamke. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani ya chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati yule mwanamke Msamaria alihisi ya kwamba huyu mzee baada ya kumuuliza maswali, Bwana asifiwe sana, akasikia zile ni maneno Yesu anamtamkia, akaona ni vizuri anywe haya maji ya uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yule mwanamke Msamaria akamwambia, basi kama umebeba maji ambayo imejaa uhai, nipe yale maji ninywe. Arogocwo Ngai.
Amina.
Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Waliona kama hakuna kitu kizuri uko nacho, nataka nikwambie Mungu ata make sure utakuwa msaada wao. Pigia Yesu makofi mazuri. Asifiwe Bwana. Nĩ tondũ kũrĩ andũ manatharaũrwo haha. Ona rĩngĩ wakoraga nginya gĩbamĩrĩ-inĩ gũgĩbangwo maũndũ ndũngĩ-involve tondũ ndũrĩ kĩ. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra Ngai nĩagũthondeka njĩra. Kwa maana tunakunywa maji ambayo imejaza uhai. Haleluya. Kwa maana ule mwanamke aliposikiza Yesu vizuri na akaona ya kwamba na kweli kama ile maji huyu mzee anaongea, juu hakuwa anajua ni Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikiyakunywa sitasikia kiu tena. Akaambia ule Yesu, nipe maji hayo basi. Haleluya.
Amen.
Leo nimekuja kukwambia kwamba pahali ulikosa kukubalika utakubalika kwa jina la Yesu. Kwa maana leo tunakunywa maji ya uhai, tunapokea uhai wa Yesu wa kuendelea mbele. Nguo tulizovalishwa za kukataliwa leo zinavuliwa kwa jina la Yesu. Wewe kĩrirwo nguo ya kũregwo rĩu ndaria hinya wa Ngai ũharũrũkio kwa ũrĩa nguo ĩyo wambie gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa maana ule mwanamke Msamaria aliposikiza vizuri Yesu baada ya kumdharau, haleluya, akaona na kweli huyu mzee vile anaongea, kama hii maji ya hii kisima ya Yakobo tunakunywa na tunasikia kiu, wacha nijaribu yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku ya leo Mwathani arogocwo.
Amina.
Nimekuja kukwambia ya kwamba ninajua kuna mazito imekulalia, kuna mambo ingine hata huwezi share na mtu kwa maana imekulalia, umefikiria, unajiita kama mkutano, unauliza Mungu, hii inaenda hivi kwa nini? Leo tunakunywa maji ambayo imebeba uhai. Haleluya! Na hatutasikia kiu tena. Kiu ya njaa hautaiona tena. Kiu ya kukataliwa hautaiona tena. Haleluya! Kiu ya kuwa jobless hatutaiona tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa maana ule mama alipokubali akaambiwa, Yesu utakunywa maji, lakini endea mumeo. No mutumia ucio ndarĩ mũthuri ũrĩa angĩagĩtĩte wake. Bwana asifiwe. Hapo 9 sitasoma, lakini ukisoma utasikia ya kwamba Alipoambiwa hautakunywa maji peke yako, endea mumeo, mkuje munywe maji naye. Bwana asifiwe sana. Akaanza ka story. Bwana asifiwe sana. Yule mama akajibu Yesu akamwambia, ndire na muthuri. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye ule uliye naye sasa siye mume wako. Hapa umesema kweli. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana Yesu aliona huyu mama nataka nimfungue. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, endea mumeo. Haleluya. Naye mama kwa sababu aliposikia Yesu vile alimuelekeza, akajua na akatambua ya kwamba huyu amebeba uhai. Akaongea ukweli, niĩ ndirĩ mũthuri, ona arĩa ndĩnake ti wakwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani arogocwo. Leo nimekuja kunenea mtu, nikwambie ya kwamba kubali kunywa maji ya uhai, ambaye ni kukaa ukisoma neno la Bwana, ukiomba, ukimwabudu Bwana. Ile kububujika kwa wema wa Mungu kuna jaa juu yako. Bwana asifiwe. Ukimalizia 19 nasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huyu huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kumwabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Asifiwe Bwana. Wakati ule mama aliongea ukweli, alikombolewa. Arogocwo kanitha wa Ngai. Unaona katika huo moyo wako, Bwana asifiwe. Labda kuna mambo umejibebea sio yako. Si yule mama alisema na muthuri ũrĩa nake ti wa kama maũndũ mau, Mwathani arogocwo, wĩigĩte ngoro-inĩ ti maku. Ruo rwa ngoro eheria, arogocwo kanitha wa Ngai.
Amina.
Tweherie ruo rwa kĩ? Tweherie ũthũ. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ũthũ ũcio ti waku. Ta imagine mũtumia nĩ arauga ona mũthuri ũrĩa ndĩ nake ti wa. Bwana asifiwe. Situambie Bwana, tuko tayari kunywa maji ya uzima ili wema wa Bwana ububujike ndani zetu. Lakini ile mambo Bwana unaona tukiwa nayo ndani yangu, Mwathani arogocwo. Tareke ndiũĩ kana nĩ ũranyita wega haha, tareke ngũcokerere rĩngĩ wĩigue mũtumia ũyũ werwo agĩre mũthuri wake. Inasema 16, turudie tu na wewe. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Bwana asifiwe sana. 17 ĩrauga atĩ yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, na yule uliye naye sasa hii siye mume wako. Hapa umesema ukweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Asifiwe Bwana.
Amina.
Ukitaka kukombolewa, enda mbele za Bwana na ukweli. Arogocwo Ngai.
Amen.
Nĩnjũĩ no korwo gwĩ kaũndũ wekirwo gatũragia ruo ruo ngoro-inĩ. Imagine sio kako hako. Huo mume wa umeweka kwa moyo wako sio wako. Na ndiraria mũthuri wa mwĩrĩ. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nataka uweke hapo kwa mume, uweke ruo rũrĩa wekĩrirwo nĩ mũndũ, tũrenda kũrũruta ũmũthĩ. Amen.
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 No korwo nĩ wahĩtĩirio. Bwana asifiwe. Ili Bwana akukomboe, ili unywe yale maji ya uzima. Wema wa Bwana ububujike ndani yako. Tamakai-inĩ tu yawe. Halo.
Amen.
Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Ule mama akasema, ona mũthuri ũrĩa ndĩ nake ti wakwa, na ngoretwo na igana atano. Ndĩrenda ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Kwa maana leo tunakunywa maji ya uhai.
Amina.
Kama kuna mambo umejiwekea kwa moyo wako, ta mũthuri ũyũ warĩ na athuri atumia athuri acio, ona ũrĩa ihinda rĩu arĩ nake to wake, koguo gwĩ kaũndũ atigĩtie thĩinĩ wake gatakũrĩtwo, onako Ngai aragia tiga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kama kanisa la Bwana, haleluya, wana progressive.
Amen.
Bwana asifiwe, piga Yesu makofi mazuri. Kama kuna kamambo kakitu kamambo kakitu kavitu umeweka kwa moyo wako, fungua moyo wako. Ule mwanamke Msamaria alikombolewa kwa kuongea ukweli. Asifiwe Bwana.
Amen.
Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Na wakati aliongea hayo alikunywa maji ya uhai. Leo tunafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutu maundu tuhana athuri acio maronwo nĩ Bibilia. Tuigĩte ngoro no nginya tũtwaũre nĩgetha Ngai atũhe maĩ memuo. Bwana asifiwe sana. Ule mama alipoongea ukweli alikombolewa, kwa sababu alisema ona ũrĩa ndĩnake ti wakwa. Bwana asifiwe. Hiyo kakitu na kuzuilia ubarikiwe sio yako. Amen.
Amen.
Imagine hiyo kitu umebeba kwa moyo wako, umebeba your brother, umebeba your sister. Rĩngĩ angĩ maga sister, wengine brothers, wengine mama zao, baba zao, leo tunaziweka chini. Athuri acio matarĩ aitũ nĩ tũraiga thĩ. Na ndĩraria ũhoro wa spiritual. Niĩ ndĩrauga athuri amwe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa maana Biblia iliongelesha ule mwanamke Msamaria, akamwambia huyo enda ulete mumeo, akasema sina. Akaambiwa na Yesu, umeongea ukweli. Na unaona akimalizia anaambia Yesu, na kweli wewe ni nabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, kwa maana tunapokea maji ya uhai, kitu ya kwanza nataka tuambie Mungu, Mungu tuondolewe uzito wa moyo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kuria ngoro citũ cinamĩte nĩ tũguraraga ngoro. Nĩguo kanitha wa Ngai kwĩ handũ ũgurarĩte rĩngĩ ũkĩgurario, ũkĩgurara, ona ciana kwĩ rĩmwe itũmaga ngoro citũ igurare. Mwathani arogocwo.
Amen.
Rĩngĩ athuri magatũma atumia magurare, atumia nao magatũma ngoro cia athuri igurare. Bwana asifiwe sana. Leo tunaambia Mungu tusamehe ili tupokee maji ya uhai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo kiu inaenda kufika mwisho. Nyota cia mĩhĩrĩga yothe nĩ irakinya.
Mwiso.
Bwana asifiwe. Ule mama akaondolewa kiu. Leo tunaondolewa kiu ya kila aina kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na Yesu anaachilia ukombozi na mambo ambayo inaonekana ndani yetu anatufungua kwa jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Ule mwanamke akapokea ukombozi. Leo tunakombolewa. Haleluya. Nataka nikwambie ya kwamba leo tunafanya nini? Tunakombolewa kwa jina la Yesu. Tunakunywa maji iliyo uhai siku ya leo. Roho wa Bwana atashuka. Haleluya. Na atatutembelea siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka sasa tusimame na miguu yetu. Kila mtu aombe Bwana. Kitu ya kwanza tunaambia Bwana tusamehe. Mwathani arogocwo. Kama vile Yesu alitazama huyo mwanamke Msamaria akamwambia, hata huyo mume uko nayo sio wako. Bwana asifiwe. Hiyo mambo umejiwekea kwa moyo, imagine sio yako. Asifiwe Bwana. Ni mambo tu ya kukuletea kuhengeshwa ndio usipate amani. Leo nataka tusarende mbele za Bwana. Ninataka nikwambie ya kwamba Bwana anaachilia uhai katika biashara zetu. Bwana ataachilia uhai katika ndoa zetu. Asifiwe Bwana. Ataachilia uhai hata kwa madhabahu haya, hata kwa biashara ataachilia uhai kwa jina la Yesu. Kile kinahitajika ni tusimame na tutetee Injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitasema mbarikiwe na Mungu awazidishie neema yake. May God bless you. Simameni na miguu.